Hii ni mara yangu ya kwanza kuwa kanisa hili la Kayole. Nilikuwa hapa kwa crusade na Pastor Rolf Stromen kwa siku 3, na kanisa mlipoanza likapandwa hapa, sichakuwa hapa. Ninashukuru sana kwa kazi ambayo mnafanya hapa Nairobi, na Mungu ni mwema. Mimi nimekuwa safarini, nimewasili hapa Nairobi siku ya Ijumaa asubuhi. Kwa mwezi mmoja nimekuwa nchi ya Zambia na Malawi, na nikaona nisimame hapa niwasalamie nikiwa njiani kuelekea Tongareni. Sasa naleta salamu kutoka kanisa za Zambia kuanzia Lusaka na kanisa zingine ambazo nimekuwa kilomita 600 kutoka Lusaka, na baadaye nimekuwa kanisa site ya 8 kule Malawi, na tena nikarejea Lusaka, na wote wamenituma na salamu kwa makanisa zetu sote ambazo siko Kenya. Asanteni sana kwa msaada wenu wa maombi na kazi njema ambayo mnaifanya hapa Nairobi. Sasa nilikuwa ni request ya pastor ya kwamba nisimame maeneo haya, basi pia niweze kukuja na tofali moja ama jiwe moja niongezee kwa ile mumeweka, ili jengo la Mungu liendelee kupanda. Sasa mimi sina matofali mingi, ni moja tu nitaongezea. Kwa sababu mna watumishi ambao wana matofali mengi hapa. Mimi nimekuja tu na moja. Sijajua kama pengine itakuwa ya kona ama ya wapi, lakini ulikubali na ile tofali nitaweka na Mungu atatubariki. Pia kuna salamu kutoka familia yangu nyumbani, nimeongea nao kwa simu, na pia kanisa la nyumbani na makanisa zetu zingine, na nikawaambia nitakuwa na muda mchache Nairobi, na wakaniambia kanisa letu ambalo utakuwa asubuhi ya leo wasalamie. Asanteni sana. Mungu ni mwema. Nashukuru pia mara yangu ya kwanza kusikiza ministry ya ndugu wetu Dan. Asante sana kwa hiyo mafuta kutoka kwa pembe. Katika Israeli tulikuwa na anointing mbili. Anointing ya King Saul ilitoka in a phial katika chupa, na anointing alikuwa moja ni Samuel. Na anointing ya King David ilitoka kwa a horn. Unaona chupa ni man-made na horn sio man-made. Sasa hizo ministries hao two kings zilikuwa tofauti. King Saul kwa sababu ya anointing ya chupa alikuwa na a lot of problems, na akawa hataki anointing ya Daudi ambayo inatoka kwa pembe. Na ili upate pembe ni lazima mnyama akufe. Sasa ili wapate pembe, kondoo mume alikufa na wakapata pembe na wakaweka ndani mafuta. Ili nasi tuweze kufanikiwa kwa huduma, Yesu Kristo ambaye ni kondoo mume alikufa Calvary, na tukapata pembe, na pembe inaonyesha power. Na ndio naona kwamba fivefold ministry anointing yao ni ya pembe. Na huduma hizi zingine za religion za madhehebu anointing yao ni chupa. Mafuta yao inatoka kwa chupa. Ndio sababu wanatokezea theological colleges man-made. Oh, mambo haya yote nini nini ambayo mnaona inaendelea kule ni man-made. Wanaweza wakakuandika wakakufuta, lakini mafuta ambayo yanatoka kwa pembe hakuna mtu atakufuta. Kwa maana Kristo alikupa mwito, na hiyo mwito hakuna mwanadamu atakunyang'anya. Sasa naamini ya kwamba asubuhi ya leo tumebarikiwa sana nyinyi kuwa chini ya huduma ya anointing ya mafuta ambayo inatoka kwa horn. Na vile Daudi alipata hii anointing, akaua wanyama watatu ambao walikuwa ni maadui wa Israeli. Wa kwanza alikuwa tepea, wa pili ni lion, na wa tatu is a beast ambaye anaitwa Goliath. Na Goliath vipimo vyake vilikuwa ni 6, na 6 ni namba ya mwanadamu, kwa maana Adamu aliumbwa siku ya 6, na ndio sababu kompyuta zote serial number ni 6, kwa sababu ni man-made.
Yaani ni artificial intelligence. Na namba ya Mungu ni 7, kwa sababu Mungu anakamilika katika 7. Sasa tumesimama hapa kwa kuwa stamped na namba 7, na namba inaonyesha nambari 7 ni perfection. Nambari 7 inaonyesha ya kwamba ni rest. Umepumzika kutoka kwa shida zote za dunia, na tuko mahali hapa by the power of the anointing ya hiyo mafuta ya pembe. Angalia mahali popote Daudi alienda alishinda. Na maandiko yanasema he behaved wisely coming in and going out. Pia asubuhi ya leo ukiwa hapa Kayole, behave wisely coming in the church and going outside the church. Mungu ni mwema na tunashukuru Mungu. Asanteni sana. Asante kutana na mzee wetu tangu tuliwachana kwa msiba kule Ukwala, ndipo tunaonana tena. Mungu ni mwema. Asante. Sasa naamini tu ya kwamba mkuwe tu katika in the spirit. Utafikiria ninaanza na kumbe namaliza, kwa sababu mimi huwa sisemi sasa ninaenda kumalizia. Sasa ninasoma andiko hili niko na karibia kumalizia. Ya, kuna wale wamepewa hiyo neema na mimi hiyo neema sina. Utafikiria ninaanza na kumbe namaliza. Sasa wale ambao hawajanizoea mkuwe attentive. Tutafungua Bible zetu katika Esther chapter 5. Kwa heshima la neno la Mungu tutasimama. Neno la Mungu ni bendera. Tutasoma Esther chapter 5 verse 1 mpaka 2. Ama ili kuelewa vizuri tutaenda mpaka verse 5. Msomaji ambaye anaweza kusoma anaweza akanisaidia. Esther chapter 5 verse 1 mpaka 5.
It says, on the third day, Esther put on her royal robes and stood in the inner court of the palace, in front of the king's hall. The king was sitting on his royal throne in the hall, facing the entrance. When he saw Queen Esther standing in the court, he was pleased with her and held out to her the gold scepter that was in his hand. So Esther approached and touched the tip of the scepter. 3. Then the king asked, "What is it, Queen Esther? What is your request? Even up to half of the kingdom, it will be given to you." "If it pleases the king," replied Esther, "let the king together with Haman come today to a banquet I have prepared for him. 5. "Bring Haman at once," the king said, "so that we may do what Esther asks." So the king and Haman went to the banquet Esther had prepared. 6.
Only verse 5. Pia tutasoma Genesis chapter 49 verse 10. Genesis chapter 49 verse 10.
Genesis 49 verse 10. Judah will hold the royal scepter. Genesis 49 verse 10. Judah will hold the royal scepter, and his descendant will always rule. Nations will bring him tribute.
Shall see it in the name of Jesus. Our sharing this morning, tunaenda kushare juu ya the ruling scepter. The ruling scepter. What is a scepter? Hili ni darasa tunasaidiana. What is a scepter?
It's a tool of governance.
It's a tool of governance.
A symbol of governance.
Okay. Inakaa kwa kiwango gani?
Symbol of authority.
Inakaaje? Ni kitabu?
Fimbo
Ni fimbo? Mumeelewa kile mtumishi anasema? Amesema nini?
Pengine hawajakusikia, utatumia microphone.
Is a staff of governance, like kama fimbo ya kuashiria utawala, kama ile fimbo ya Nyayo. Nakumbuka fimbo ya Nyayo, so that is more or less the same.
Bas. Sasa tunaenda direction moja, tumeelewa a scepter. Maandiko inasema kwamba the ruling scepter. Katika kitabu cha Genesis chapter 49 verse 10, maandiko inasema the scepter shall not depart from Judah, not from Zebulun or Reuben, but Judah. Judah alikuwa mtoto wa nne katika nyumba ya Jacob. Wa kwanza anaitwa Reuben na kijana wa nne anaitwa Judah, na jina Judah linamaanisha praise. Sasa katika nyumba ya Judah hatukuwa na huzuni, tulikuwa imejaa praise. And there is power in praise. There is joy in praise. Na maandiko yanasema the joy of the Lord is my strength. Sasa Judah, wakati tunasoma katika Genesis chapter 38, wacha tuone shetani aliposikia kwamba the ruling scepter will not leave Judah. Wacha tuone ni njama gani shetani anafanya katika nyumba ya Judah. Chapter 38 verse 1 mpaka 5. Mtanisaidia kusoma?
And about that time, Judah left his brothers and went to stay with a man named Hirah, who was from the town of Adullam. There Judah met a young Canaanite woman whose father was named Shua. He married her, and she bore him a son, whom he named Er. She became pregnant again and bore another son, named him Onan. Again she had a son and named him Shelah. Judah was at Achzib when the boy was born.
Endelea mpaka verse 10.
For his first son Er, Judah got a wife whose name was Tamar. Er's conduct was evil and it displeased the Lord, so the Lord killed him. Then Judah said to Er's brother Onan, "Go and sleep with your brother's widow, fulfill your obligation to her as her husband's brother, so that your own brother may have descendants." But Onan knew that the children would not belong to him. So whenever he had intercourse with his brother's widow, he left the semen spill on the ground so that there would be no children for his brother.
Verse 10.
What he did displeased the Lord, and the Lord killed him also. Then Judah said to his daughter-in-law Tamar, "Return to your father's house and remain a widow until my son Shelah grows up." He said this because he was afraid that Shelah will be killed as his brothers had been. So Tamar went back home.
So naona tuko tunafuata a ruling scepter. So naona shetani aliposikia kwamba fimbo ya enzi ya utawala haitatoka nyumba ya Juda, Juda akabarikiwa na watoto wanaume. Na wa hao watoto wanaume maandiko yanasema it displeased the Lord. Sio shetani aliwaua, ni Bwana mwenyewe aliwaua. Sasa tunaona kwamba Bwana alipoua huyu kijana wa kwanza, kijana wa pili akarithi huyo mwanamke ambaye anaitwa Tamar. Naye alipoenda kwa huyo mwanamke akasema, nikilala na yeye na mbegu yangu ingie ndani mwake, atazaa mtoto na hatakuwa kwa jina langu, atakuwa kwa jina la ndugu yake. Naye wakati sasa anatoa mbegu, maandiko, sitaki muwe kimwili sasa. Wakati anatoa mbegu, maandiko yanasema ya kwamba akamwaka wapi? Chini. Na ukisoma katika kitabu cha Matthew chapter 13, mbegu ni neno la Mungu. Sasa leo hii kuna watumishi ambao wanasimama na mbegu hapa mbele ambaye ni neno la Mungu, na wanapotoa hiyo mbegu ili ilenge moyo, tatizo la mtu anaepa, anasema nikisema nitapoteza unga, nikisema nitapoteza urafiki, Nikisema nitapoteza uhusiano, na anaweka nje hilo neno la Mungu, ni kumwaka mbegu wapi? Nje. Na patala sasa watu wabarikiwe, wanatoka kanisani hawana mbegu. Mbegu ilitolewa lakini haikuingia kwa moyo, imewekwa nje. Sasa maandiko yanasema neno la Mungu limeletwa kwa ajili ya edification. Na huyo mhubiri ambaye alirithi hilo kanisa, alipewa hilo kanisa, akawa anakuja asubuhi, waimbaji wameimba ambaye ni Tamara, waimbaji wameomba ambaye ni Tamara, waimbaji wamesifu ambaye ni Tamara. Anaposimama na maandiko na watu wanamwangalia, na anasema nikisema nitapoteza hii, nikisema wacha niepe ili niendelee kuwa na uhusiano mzuri na members wa kanisa. Na Mungu hakuona vizuri na akaua huduma ya huyo ndugu. Sasa alipokufa akapaki mtumishi mwingine mjanga ambaye alikuwa hajawekwa wakifu kuhubiri, hachakuwa ordained kuhubiri. Naye mzee huyo wa kanisa ambaye ni Juda akasema, inaonekana huyu mwanamke Tamara ana shida kwa sababu wahubiri wawili wamekufa. Yaani huduma mbili hazijasimama. Huduma ya kwanza ikasimama ikaenda, huduma nyingine imekuja imeenda. Na akasema basa kitu nitafanya, nitaambia huyu mwanamke Tamar arudi kwa nyumba ya wasasi wake, akae bila huduma, bila neno, bila maombi, akae huko mpaka kijana mtoka atakapokuwa mkubwa, ili akuje ariti nani? Tamar. Lakini Juda alikuwa anaogopa kijana huyo mtoka ambaye ni Shela akiriti huyo mwanamke pia anaenda kufa. Praise the name of the Lord. Tusome tuone ufunuo yenye Tamara anatumia. Ukamilifu. Na wahubiri pengine wanasema mkaa pato, oh wewe tata, hali yako hii hautafaulu pato. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba asubuhi hii utafaulu. Hata iwe jioni utafaulu, hata iwe usiku utafaulu, hata iwe wakati gani utafaulu. The Lord is the master of all condition in the mighty name of Jesus. Watu wawili wakaingia kwa hali ya kuwa na hamu, na Tamar akajidisguise, hakuwa kahaba na hakuwa shetani anaambia Tamari afanye hivyo, alikuwa ni Mungu. Tamar akajidisguise, akachukua veil ya ukahaba akafaa, na akaenda pale katika kituo chenye makahaba huwa anasimama, na Mungu akahakikisha makahaba wote wa kujiuza kituo hicho wamefukuzwa. Yaani hatujui ni nani aliwafukuza. Sasa katika hicho kituo hakuna kahaba yeyote wa kujiuza alikuwa hapo. Aliyepatikana hapo ni Tamari ambaye sio kahaba. Ameingia hapa amekaa, na mnajua vile kahaba wanafanya. Sasa Tamari ameingia hiyo position, na akacha hapo mwanamume ana hamu ya mke, na hapa ako mwanamke ana hamu ya mume. Limekutana kanisa linalohitaji huduma, na huduma ambayo iko loaded, ambayo iko na ufunuo ya kufiti kanisa. Kanisa linapokutana na liko na hamu ya ufunuo, hamu na neno la Mungu, na hapa iko ministry imekuwa loaded na ufunuo, inatokezea miracles and wonders, inatokezea miracles and signs, inatokezea power and movement of power from glory to glory. Hallelujah. Shida tunaingia kanisani hatuko tayari kupokea mbegu, na mhubiri anakuja mwenye hana mbegu. Sasa hapa ana struggle, hakuna mbegu, na watu wanatoka kanisani hakuna kitu chochote. Sasa walipokutana katika hiyo kiwango, Juda akamuona na akasema, hey, nitamuuliza analipisha ngapi? Sasa hiyo ndio maandiko tumesoma. Na akaingia huko, hawakuuliza wewe unaitwa nani? Alimuuliza tu, okay, unalipisha ngapi? Na wewe akasema malipo yangu mimi silipishi pesa, ninahitaji pledge. Na Juda akamuuliza pledge tu, haulipishi pesa? Sema hapana, sitaki pesa, nataka tu pledge, na hiyo pledge nataka fimbo yako na siri yako. Juda akasema haraka, saniko na siri. Akatoa saniko na fimbo akatoa, na akapea nani? Tamar. Na maandiko yanasema wakawa na yeye kama mke na mume, na pale pale Tamari akaconceive.
Ndugu na dada, wakati umeingia kanisani na umeomba, umekuwa na expectation, wakati neno linakuja pale pale utaconceive, pale pale utabarikiwa, pale pale utainuliwa, pale pale utapata amani, pale pale utapata mafanikio, pale pale utapata ushindi, pale pale utapata kuendelea in the mighty name of Jesus. Na Tamara alipopokea hiyo mbegu akasema haleluya. Sasa fimbo ya Juda haitatoka katika Israeli. Na Tamara akaondoka na akaondoa mavazi ya ukahaba na akaenda kukaa kwa nyumba akiimba only believe, all things are possible. Akiimba ya kwamba yote yawezekana kwa Mungu. Na praise and worship zikaendelea, na Juda naye pia akafarijika, akasema sasa kile nilichokuwa nimepepa nimepeana. Akaenda akanyoa kondoo na akarudi kwake. Maandiko yanasema baada ya miezi mitatu uvumi ikaanza kutoka ya kwamba msichana wako mkwe ana mimba. Tunaona hali yake sio sawa, hali yake haiendelei vizuri. Na Juda alikuwa na utaratibu ya kanisa, na akaita huyo memba wa kanisa ambaye ni Tamar, na akasema tumeona vile unaendelea, kuna kitu umefanya, hii sio hali ya kawaida, wewe ni mjamzito. Na Juda na Tamar akasema ndio, mimi nina mjamzito. Na akauliza, tunataka kukuleta mbele ya wazee, mbele ya kanisa, useme nani alikupa hii ujauzito, na utawawa na utachomwa. Na Tamara akafurahi, na hiyo siku ya kikao akafika, akanaimba all things are possible, only believe. Na aliposimama mbele ya kikao na akasema, akasalamia kanisa kwamba kanisa semeni haleluya, wakasema haleluya, na wengine wakanyamaza sema hatuwezi.
Enaim, a town on the road to Timnah. As she well knew, Judah's younger son Shelah had now grown up, and yet she had not been given to him in marriage. When Judah saw her, he thought that she was a prostitute because she had her face covered. He went over to her at the side of the road and said, "All right, how much do you charge?" He did not know that she was his daughter-in-law. She said, "What will you give me?" He answered, "I will send you a young goat from my flock." She said, "All right, if you'll give something to keep as a pledge until you send the goat." "What shall I give you as a pledge?" he asked. She answered, "Your seal with its cord and the stick you are carrying." He gave them to her. Then they had intercourse and she became pregnant. Tamar went home, took off her veil, and put her widow's clothes back on.
Amen. Hayo mambo yakifanyika leo, kanisa mtafanya namna gani? Nauliza, ilikuwa really ama ilikuwa ni fiction yenye tunasoma? Okay, wacha tusonge hatua. Juda pia mke wake amekufa, amebaki mzee mjane. Kijana yake ambaye ni Tamar, kijana mkwe, mume wake waume wawili wamekufa, amebaki mjane. Mjane mmoja ni mzee na ni tajiri, na mjane mmoja ni msichana na hana mtoto. Na neno la Mungu linasema the ruling scepter will never leave the house of Judah. Sasa mbingu inatangaza kwamba there must come a son in the house of Judah, ili ruling scepter iingie mikononi mwake. Na duniani shetani anasema haiwezekani, ruling scepter haiwezi ingia nyumba ya Juda. Asubuhi ya leo hii, ruling scepter must be in your life. A ruling scepter must be in your ministry. A ruling scepter must be in your family. A ruling scepter must be in your house in the name of Jesus.
Kitu ni lazima ifanyike, na sio kwa nguvu ya mwanadamu, na sio kwa nguvu ya mtu, na sio kwa nguvu ya kanisa. A miracle must happen ili Tamar aweze kuconceive. A miracle must happen ili Juda mwenyewe, sio kijana wa Juda, Juda mwenyewe azae kijana ambaye ruling scepter itaingia mikononi mwake kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Malaika wakatumwa wakatengeneza a miracle ambaye Juda hajui. Juda akafanya sherehe ya kwenda kunyoa kondoo. Yaani manyoya ya kondoo ilimea haraka, kondoo wakakula na manyoya yakamea haraka, na wafanyabiashara wa kununua manyoya wakatangaza wanataka manyoya kwa wingi, na Mungu akaleta upariti duniani ambayo watu walihitaji manguo ya joto. Ndio naona kwamba all condition inafanya kazi kwa wema kwa ajili ya wale wanaompenda Mungu. Na Juda akaandaa sherehe ya kwenda kunyoa makondoo. Mungu leo hii ameandaa sherehe, sherehe duniani, sherehe katika ministry yake ya kukamilisha watoto wake, ya kukamilisha kanisa lake, la kukamilisha watoto wake in the mighty name of Jesus. Na maandiko yanasema Juda alipokuwa anaenda kunyoa sherehe akahusisha watu wengi. Na njiani Juda akajisikia kuwa na mwanamke. Sitaki muwe kimwili. Hatuongei mambo ya mwili hapa. Akajisikia kuwa na mwanamke na yeye unajua ni mjane. Na akauliza rafiki yake mzuri. Tukisoma pale chini, rafiki huyo anaitwa nani? Mstari wa 20.
Judah sent his friend Hira to take the goat and get back from the woman the articles had been pledged.
That is enough, pastor. Kumbe rafiki yake anaitwa nani? Akaituma rafiki yake Hira na akamuuliza, Bwana, kuna kahaba wenye hapa huwa analipisha? Na Hira akamwambia ndio. Na kumbe Tamari naye amefanyiwa pia a miracle, naye amejisikia kuleta mtoto duniani ambaye atakuwa na fimbo ya Juda na hana mwanamume.